Niliwauliza hata siku moja kwa nini wananiita hivyo.
Nikutajia Ajibu Mavugo, we kitu gani kinakuja kichwani?
Zaidi na sisi kama viongozi tunaweza tukawa na vision yetu.
Wengi hawakijui ambacho nacho
Kwamba ni lazima wawekeze kwamba labda baada ya miaka 4, 3, 4 ndio atakuja kupata.
Kwa hiyo yale mafanikio yanaweza kufikiwa ikiwa tu maandalizi yatakuwa ya kutosha kwa kipindi cha
mwisho, ambapo kocha mkuu alikuwa amefiwa na babake na mamake mzazi alikuwa amekwenda Uganda. Nilipata fursa hiyo.
Zamani hujali wewe hela unapata ofisini kwa unafanya kazi. Kilichotufanya tu zamani mfanye bidii mtu
ufahamike. Kabisa kwamba tunatengeneza kikosi kizuri, kikosi kikali chenye wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwa mashupavu wakashindana kuweza kupigania na kurudisha hadhi ya klabu yetu Simba Sports Club.
Nakumbuka ni ya fikiri kama sikosei ni ya 96.
Lakini Simba kama jizatiti nao kwa wakacheza kweli kweli. Sasa ikafika mahala wakasawazisha. Ikabidi iwe sasa penalties. Nilienda chooni kujificha.
Watani wetu wa jadi tuliwafunga goli 5. Na zile goli 5 zote nilifunga mwenyewe.
Nitakuwa namzawadia mchezaji ambayo ameonyesha bidii ya kujituma, ameonyesha nidhamu ya hali ya juu.
Kila uongozi utakaokuja walihakikisha kama klabu ya Simba inaendelea kuwepo toka Sunderland pale tukabadilisha jina 71 tukaitwa Simba.
I think Simba can have a good team.